Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, karibu nikukaribishe kwa moyo mkunjufu ikiwa ni wasaa mwingine tena tunapatana kupitia Passport Leo. Asante kwa wewe ulio subscribe, lakini nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia Passport Leo. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi nao zako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni nikiwapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na tetesi za usajili ndani ya kikosi cha Young Africans, wenyewe wakipanga kukiboresha kikosi hicho kwa ajili ya msimu 2020 2021, kukocha mkuu wa klabu hiyo Luc Eymael akipanga kukifikisha timu hiyo katika anga la michezo kimataifa. Sasa habari kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na balaa la mchezaji ambaye anawindwa ndani ya Yanga, ambapo naambiwa balaa la mchezaji huyo ni zaidi ya Bernard Morrison. Ali Niyonzima, kiungo anayekipiga ndani ya klabu ya Rayon Sport ya Rwanda, inaelezwa kuwa ni hatari ndani ya uwanja zaidi ya Bernard Morrison ambaye kwa sasa ndiye nyota namba 1 ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, wakiwa wanatokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Inaelezwa kuwa Yanga ipo kwenye mchakato wa kuisaka saini ya Niyonzima ili kuongeza makali ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya msimu 2020 2021. Clever Kazungu, ofisa habari wa APR ya Rwanda, ambao ni washindani wakubwa wa klabu ya Rayon Sport anayochezea Niyonzima, amesema kuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri hatari ndani ya uwanja. Nikimnukuu alisema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ndani ya uwanja na endapo atatua Bongo itakuwa ni habari nyingine, kwani ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi uwanjani huku akisaidia timu kupata matokeo. Ana uwezo wa kukaba, kufunga na kutengeneza mashambulizi. Pia ana uwezo wa kuchezea mpira vile anavyotaka kama Bernard Morrison. Kupanda mpira yeye anaweza pia kufanya hivyo pamoja na madoido mengine. Alimalizia kwa kusema hivyo msemaji wa klabu ya APR kwamba mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wana uwezo mkubwa ndani ya uwanja na endapo atatua Bongo basi mambo yatakuwa on fire. Bwana, tukiachana taarifa hiyo ambayo inamhusu mchezaji huyo ambaye anatokea ndani ya Rayon Sport Club, tuhamie taarifa nyingine ambayo inamhusu mchezaji kiungo ndani ya Yanga. Panamzungumzia Bernard Morrison, ambapo mchezaji huyo kiungo mshambuliaji wa Yanga amesema kuwa anaamini ligi ikirejea atawaonyesha mambo mazuri mashabiki ambao walikuwa wameyakosa kwa muda mrefu. Kwa sasa ligi kuu Tanzania bara imesimama tangu Machi 17, ambapo serikali iliamua iwe hivyo kutokana na maambukizi ya virusi vya corona kuchukua nafasi yake ndani ya mpira wa miguu. Raia huyo wa Ghana amesema kuwa kwa sasa anafanya mazoezi binafsi nyumbani ili kulinda kipaji chake. Anaamini mambo yatakuwa vizuri na hivi karibuni mambo yatakuwa poa. Nikimnukuu alisema kwamba mimi ninapenda kucheza mpira na ndiyo kazi iliyonileta hapa Yanga. Ninaamini ligi ikirejea nitakuwa na nafasi ya kuendelea kuonyesha uwezo wangu wa kile ambacho nilianza kukifanya kwa ajili ya manufaa ya Yanga na furaha kwa mashabiki. Kikubwa kwa wakati huu wa mapumziko ya hiari, wachezaji ni muhimu kufanya mazoezi binafsi, huku mashabiki na wengine itapendeza iwapo kila mmoja atachukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Hayo ni maneno ya Bernard Morrison, ambapo ameweza kusema kwamba kikubwa kwa wakati huu wa mapumziko ni wachezaji kujihakikisha wanafanya mazoezi ili kuweka miili zao fiti, pamoja na mashabiki kuweza kujikinga na gonjwa hatari ili la virusi vya corona. Kumbuka Morrison ameweza kutupia mabao matatu msimu huu ikiwa ni kwanza kukipiga ndani ya Bongo, na ameweza kucheza michezo 10 za ligi kuu Tanzania bara hadi sasa, ambapo kikosi hicho kinashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 27 na kujikusanyia jumla ya pointi 51 mpaka sasa. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwamba uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe channel hii zenu na bofya alama cha kengele, unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.